Unaona? Umeona Samir leo? Umepoteza mteja mkubwa wa maana kwa hicho kiburi chako. Huko kujitetea. Wajitetea Samir, hamna lolote hapo.
Baba tafadhali, basi ungenipata nafasi na mimi nizungumze unisikie.
Mimi Samir nimejenga hii kampuni kwa uvumilivu. Uvumilivu, my son. Wewe leo waivunja kwa kiburi. Ha! Watu wa saa ingine mimi najiuliza, mimi leo mimi Zuberi, makosa yangu ni kukuamini wewe? Ha!
Mama, karibu.
Asante mwanangu. Malaika mwanangu, pole sana na kuona umechoka.
Asante mama, hata sijachoka sana.
Unatakiwa upumzike, eh? Uache kupambana na hizo kazi.
Sawa mama.
Na mimi najua familia ni muhimu sana. Unatakiwa ujitetee mwenyewe. Wewe mwenyewe si unaona kwenye familia hii watu wote wanajitetea wenyewe, si ndio mama?
Mama, mimi nalitambua hilo na ndio maana najitahidi sana kusoma tabia ya kila mtu humu ndani. Halo? Mama, excuse. Yes?
Nilimwamini Zuberi Abdalla kama mwanangu, nilimpa mtaji, nilimpa heshima, nilimpa familia yangu. Binti yangu akapata mimba, badala ya kupata ndoa akapata kukataliwa. Kumbe Zuberi ameoa ndoa ya siri. Nilipata presha siku ile nilipoona damu yangu ikanyagwa. Basi hapa duniani kama kuna haki, ukweli hautazikwa. Kama kuna mtu anaangalia hii, ukweli umechelewa sana. Nilimwamini Zuberi.
Halo, hebu fungua faili la Kaole. Kaole Salehe. Na kuanzia leo kesi ya Kaole inaanza upya. Sitokubali.
Aha. Wewe nimekuagiza kitu gani na umefanya nini?
Lakini ile kosa halikutoka kwangu bosi, mimi nilifuata maelekezo tu.
Kwa umechizi.
Hapana, sijamaanisha hivyo.
Kwa maana yako kwamba mimi sina akili, sio?
Hapana.
Wewe mimi nazungumza na wewe kwa unapokuuliza kitu jibu sharp. Mimi nazungumza na wewe sina akili. Sina akili wewe. Yaani sikiza nikwambie kitu kimoja mimi. Napokuagiza kitu fanya kwa wakati.
Fami.
Wewe usiniingilie katika majukumu yangu hata kidogo.
Sikia, wewe sio bosi hapa, umenielewa?
Kwani wewe ni nani? Wewe mwenyewe si lolote si chochote kile.
Unasema
Idris,
baki kwenye kazi yako. Sawa. Acha kuonea wanyonge. Umenisikia wewe?
Idris, Idris, hapana.
Wewe nisikilize. Mimi na wewe hatujamalizana. Bado ndo kwanza tumeanza.
Amen.
Upya.
Uko sawa.
Toka bwana hapo, mko sawa sawa nini na mapenzi yako kazini wewe mpumbavu.
Hebu pole. Uko sawa.
Idris, usifanye hivi tena nakuomba.
Nilifanya kwa
Kwa nini ufanye kwa niaba yangu? Kwa nini? Nahitaji kupigana vita zangu mwenyewe hapo ofisini.
Idris, mambo vipi?
Oh.
Idris, unajua wewe ni mpole sana kuliko hata wanavyokuchukulia humu ndani. Achana na Samiri yule. Samiri yeye ni ukorofi tu. Idris, unajua wewe ndo mwanga, wewe ndo nuru mpya ya Zuberi Company. Unatakiwa ulijue hilo.
Okay.
Unatakiwa ulijue hilo.
Amina. Amina. Hebu nione, hebu. Hebu nini nimekufanya mkono? Hebu nione. Wa. Nini nimekufanya hivi? Umepigwa hapa, sio? Eh.
Nimeanguka bahati mbaya.
Oh. Pole sana. Si twende basi nikupeleke hospitali. Lazima uonekane kwa hiyo.
Hapana bosi, asante. Nitakuwa tu sawa. Nitakuwa sawa.
Okay, basi naona wewe nenda tu nyumbani ukapumzike, utarudi wakati umekusikia vizuri. Sawa? Sawa? Okay. Get up. Let me come.
Amina.
Dogo.
Oh. Asante, mambo vipi?
Safi.
Za hapa.
Usiku usiku hivi. Jamani. Mama mdogo. Asante.
Mambo vipi?
Safi.
Mimi nimetosheka, asante. Mama yako anaendeleaje?
Hajambo mama mdogo.
Habari ya kazi?
Kazi nzuri.
Sasa Amina mwanangu, mimi naomba niongee na wewe. Naomba niongee na wewe na naomba unisikilize. Najua kazi ndo kila kitu kwako. Na ninajua unatamani sana kubadilisha maisha yako kwa sababu ya hiyo kazi. Na sio maisha yako tu. Ukibadilisha yako umebadilisha dada yangu. Pia ya kwangu yanaguswa hapo. Ila naomba nikuombe kitu hiki. Kitu kimoja. Kaa mbali na ile familia.